Tunakwenda kuyataja majina 8 ya wanaume matapeli ambao hawa wakikwambia watakuoa sahau, uambie we muongo, huwezi kunioa. Namba 1 tunaanza na mzee Side. Huyu Side muongo sana sana sana. Side ukitaka umuenjoy awe anafanya kazi library. Aise, Side muongo. Mdada, ukiwa una mwanamume anaitwa Saidi, kuhusu ndoa wewe utakuwa unasikia majirani zako tu wameolewa au shoga zako. Yaani kama una ndugu yako mdogo yeye ataolewa, wewe utakaa na huyo huyo Side. Shabash, namba 1 hiyo, chuma hicho. Namba 2 kuna kichwa kinaitwa Isa. Mdada, kama umetongozwa na mwanaume anaitwa Isa alafu akakupa ahadi atakuoa, sijui amekwambia wewe ndio maisha yake, sijui mtafanya kitu muongo. Isa muongo, usidanganywe sio. Aise, kuna kijana mwingine anaitwa Daniel. Muongo Daniel. Tena madaniel wote washenzi hawa, wakabaji hawa, wa mapenzi ya watu, wakabaji wa nafsi za watu hawa. Lakini pia kuna mshenzi mwingine ambaye huyu ndo namjua sa anaitwa Sele. Kama una mwanamume anaitwa Sele au anaitwa Selemani, ndio huyo Suleiman, au jina jingine wanamuita Sule. Shabash, ndo tapeli. Yuko pale Sule mmoja pale mkokotoni pale kwenye vitanda pale, mwizi shantapeli mimi. Mshenzi mmoja yule. Kama una mwanamume anaitwa Sele, sahau mdada kuolewa. Utadanganywa, utachezewa, utapigwa, utalembewa. Ese anayefuata anaitwa John. John muongo, mwizi wa mapenzi tu, wapenda ngono hawa. Alafu kuna kichwa chingine kinaitwa Rashidi. Usikute sasa mademu anamuita Chidi, Chidi. Matapeli wa mapenzi hawa. Sahau kuolewa na wewe mwanaume anaitwa Rashidi. Lakini pia kuna mshenzi mwingine, huyu ndo mshenzi sasa anaitwa Hamisi. Hamisi. Hamisi mdada, sahau kuolewa na mtu anaitwa Hamisi. Lakini pia wa mwisho ana jina zuri sana takatifu, lakini kwa ulimwengu 2024 mshenzi tu, Omari, au anamuita Omi. Omi baba, utapigwa, utadanganywa, utachakazwa, afu utaachwa mdada. Kuwa makini. Tukutane tena katika nafasi nyingine kuorodhesha wengine. Wapo wengi, sio hao, wapo wengi. Yes.